Akizungumza kwa masikitiko, Aisha anasema amehangaika kwa zaidi ya miaka 3 sasa kumtafutia matibabu ya mtoto wake katika hospitali mbalimbali hapa nchini bila mafanikio. Ameeleza kuwa madaktari wameshauri mtoto huo afanyiwe upasuaji katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa gharama ya takriban shilingi milioni 5, kiasi ambacho ameshindwa kumudu. Mama huyu ambaye ni mlezi pekee baada ya mume wake kumtelekeza, amesema maisha yamekuwa magumu na wakati mwingine amekuwa akifikia hatua ya kukata tamaa kutokana na hali ya mtoto wake kuwa mbaya, ambaye pia hupata maumivu makali na kutapika hasa nyakati za usiku.
Kwa hiyo ndio maana niliwatafuta nyie mnisaidie, maana sina chochote. Siku anavyolala, maana yake hiyo kitu sasa ni kama ananyongwa. Akilala yani anapumua na mdomo tu, utaona mapovu yanatoka, anaanza kukanyaga kanyaga mpaka umshtue. Sasa akilala na mgongo utaona anatoa mapovu kwa sababu anashindwa kuvuta hewa vizuri.
Kutokana na hali hiyo, Aisha anasema unafika wakati anakata tamaa ya maisha.
Natamani niwape hata watoto wangu sumu na mimi mwenyewe nife humu ndani, kwa sababu sina namna yoyote ya kumsaidia mwanangu kabisa. Inaniumiza sana, inaniumiza sana hii hali, maana mpaka kuna saa nimesema najuta kwa nini nimezaa nimewaleta watoto duniani afu nimeshindwa kuwaokoa. Asubuhi walinikuta hata nilikuwa natoka, nilipokuwa natoka hata sijui nilikuwa nielekee wapi, ila nilisema niondoke, hata nipate hela yoyote nichukue chochote, hata cha kuzuru hata familia yangu nijifungie humu ndani, watu wanizike tu na wanangu. Mpaka itafikia wanasema ukimchelewesha inaweza ikafika kwenye ubongo, maana unakuwa. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa anatoa hewa kidogo kwenye pua moja, sasa hivi ikawa pua zote haitoi tena hewa. Mume wangu amenikimbia wakati alipomwona mtoto anaumwa sana, na alivyozidiwa mtoto yeye ndo akatokomea mahali popote, yani mimi sijui alipoelekea.
Hali hii imetulazimu kuzungumza na wananchi akiwemo mwenyekiti wa mtaa.
Wapo watu makundi matatu wanayohitaji msaada. Wanahitaji msaada kwanza, msaada wa maisha, kwa mfano hasa chakula. Wako wanahitaji matibabu.
Wito wangu ni kwamba wananchi wajitokeze kuwasaidia watu wenye uhitaji wa namna hiyo.
Zangu 0789 53 90 85. Jina itakuja Teresia Petro Naria.
Mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.